BMG pamoja daima.
Ofisi yetu ya TAKUKURU mkoa wa Mwanza ilipokea taarifa kutoka kwa msiri kuwa wilaya ya Misungwi kuna mwalimu mstaafu ambaye anaitwa Mwalimu Masolwa Ngeleja Lukanda amedhulumiwa mafao yake ya kustaafu na mtu aitwaye Bosco Michael Marwa. Taarifa hiyo iliendelea kueleza kwamba mwalimu huyo baada ya kustaafu jumla ya shilingi milioni 32 zilichukuliwa kwenye akaunti yake kwa njia isiyo halali, na dhuluma hiyo iligunduliwa na familia yake, familia ya mzee Masolwa, baada ya mzee wao kubadilika ghafla na kuanza kuwa na kuugua mara kwa mara na hata kuzimia. Na walipokuwa wakimuuliza kama ameshalipwa mafao yake au bado, waligundua kwamba baba yao alikuwa akitoa majibu yasiyoeleweka na akilia. Baada ya kupokea taarifa hizo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, TAKUKURU ilifanyia taarifa hizo uchunguzi na tulibaini yafuatayo. Tulibaini kuwa Mwalimu Masolwa Ngeleja Lukanda mwenye umri wa miaka 32 alikuwa mtumishi wa umma katika shule ya msingi Bulambeshi iliyopo wilaya ya Misungwi mkoa wa Mwanza. Alistaafu kwa mujibu wa sheria mnamo tarehe 19 mwezi wa 7 2018 na kulipwa mafao yake ya kustaafu na mfuko wa hifadhi za jamii wa PSPF tarehe 22 mwezi wa 2 2019. Mwalimu Masolwa alikuwa na mikopo halali kwenye taasisi za kifedha wakati analipwa fedha hizi za kustaafu, na hivyo mikopo hiyo ilikatwa kwenye mafao yake ya kustaafu na akabakiwa na shilingi milioni 40,603,821. Kwa hiyo mafao yake ya mwisho ndio yaliyokuwa hayo milioni 40. Pia uchunguzi ulibaini kwamba mbali na mikopo kwenye taasisi za fedha, Mwalimu Masolwa aliingia mkataba wa mkopo baina yake na mtu aitwaye Bosco Michael Marwa mwenye umri wa miaka 32 ambaye pia anamiliki ka taasisi ya microfinance inaitwa Zabo Microcredit Limited. Mkataba huo wa tarehe 27 mwezi wa 8 2018 ambao aliingia mkataba tarehe 27 mwezi wa 8 2018 ambapo alikopeshwa shilingi milioni 14,559,625. Huo mkataba katika hali isiyokuwa ya kawaida hauonyeshi riba kabisa, hauonyeshi sharti la kuwepo kwa riba, lakini una sharti kuwa fedha za mkopo zitarejeshwa baada ya mkopaji kupata malipo ya kustaafu. Mnamo tarehe 12 mwezi wa 3 2019, Mwalimu Masolwa alipokea hundi ya mafao yake ya kustaafu ofisi ya Tume ya Utumishi wa Walimu wilaya ya Misungwi. Na mlalamikaji Mwalimu Masolwa anaeleza kwamba hata taarifa kwamba hundi yake imeiva anaenda kachukua alipewa na mkopeshaji. Na tarehe 12 alipoenda kuchukua hundi, alipotoka tu nje ya ofisi ya TSC, Tume ya Utumishi wa Walimu, alimkuta aliyemkopesha huyu Bosco Marwa, Michael Marwa anamsubiri na akamtaka waende moja kwa moja kwenye benki ili akamlipe fedha zake. Kwa hiyo waliondoka wakafika benki la NMB tawi la Misungwi. Bahati mbaya siku hiyo mtandao haukuwa mzuri, kwa hiyo fedha zikuweza kutoka. Kesho yake tarehe 13 mwezi wa 3 2019 waliongozana hadi tawi la NMB Kenyatta jijini Mwanza, ambapo Bosco Marwa alichukua kiasi cha shilingi milioni 32 kurejesha deni lake la milioni 14,559,200, milioni 14,559,225, na pia kupokea mapato yasiyokuwa halali ya shilingi milioni 17,440,375. Kwa hiyo kwenye milioni 32 ambayo zilitolewa kwenye mafao ya huyu mzee, alijilipa milioni 32 jumla. Sasa kati ya hizi milioni 32 jumla, ukitoa fedha alizomkopesha ambazo ni milioni 14,559,225, utaona kwamba amejilipa isivyo halali jumla shilingi milioni 17,440,375. Baada ya uchunguzi huu kufanyika kwa kina na kubaini ukweli wa malalamiko haya, Na baadaye hata huyu mtuhumiwa aliyekuwa analalamikiwa kujua kwamba tumejua fakti zote, alikiri kuchukua fedha hizo na akaagizwa kuzirejesha mara moja. Naomba nikutaarifu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba tayari fedha hizo zimerejeshwa na tunakuomba kwa heshima utusaidie kumkabidhi Mwalimu Masolwa Ngeleja Lukanda, ambazo kwa kweli ni jasho lake la utumishi wa umma, lakini tuko tayari kupokea maelekezo mengine ya kiserikali kwa kadiri utakavyoona inafaa.
Niwapongeze sana TAKUKURU kwanza kwa kazi kubwa na nzuri wanaoendelea kufanya kwenye mkoa wetu. Mmeona kwenye matukio mengi tu wamesaidia sana kupata mali za umma ambazo zilikuwa wakati mwingine zimechukuliwa kinyemela tu. Mnakumbuka tokea zoezi la mali za chama kikuu cha ushirika mpaka leo hapa. Mnakumbuka madeni ya wakulima kwenye sekta ya pamba. TAKUKURU imefanya kazi kubwa sana mkoani. Lakini leo tumeona tena fedha takribani milioni 17,440,375 shilingi za Kitanzania ambazo mzee Masolwa Ngeleja Lukanda alitapeliwa au aliibiwa na bwana Bosco Michael Marwa ambaye ana kampuni ya Zabo Microcredit Limited. Huu ulikuwa ni wizi tu wa mchana. Mzee huyu amefanya kazi ya utumishi wa umma miaka mingi, katumika, alikuwa mwalimu, kafundisha Watanzania. Huwezi jua, wengine labda ni wakuu wa mikoa, wengine ni mawaziri, wengine ni waandishi wa habari, wengine sekta mbalimbali. Na unaona mambo haya yanavyofanyika kwa utaalamu wa wizi wa hali ya juu. Huyu mzee cheki yake ilipokuwa tayari, kama ambavyo tumeambiwa na kamanda wetu wa TAKUKURU wa mkoa, huyu mzee alipewa taarifa na huyu aliyechukua fedha zake. Fikiria, mtumishi wa umma kabla hata hajaambiwa yeye mwenyewe, huyu mtu ambaye yuko anafanya biashara mtaani anampigia simu huyu mzee, anamwambia cheki yako imetoka leo, twende tukachukue. Unaona hii mifumo ilivyo. Maanake mimi nitoe rai hapa, kuna dalili hata kwenye mifumo yetu wenyewe kuna mazingira ya hovyo, kwa sababu huyu mzee katika mazingira ya kawaida alitakiwa kuambiwa na mwajiri wake pale halmashauri au mfuko wa PSPF kwamba fedha yako imetoka, maanake wale ndio walitakiwa kumlipa. Lakini inaonekana huyu bwana alikuwa na mlolongo wa kujua kule na alikuwa ameshapanga kumchukulia fedha huyu mzee. Sasa TAKUKURU akapata taarifa kwa mtoa taarifa msiri, na tunamshukuru sana. Na katika uchunguzi wakakutana na yote haya. Familia ilishagafilika, ilishachanganyikiwa, mzee alishaanza magonjwa yasiyoeleweka kwa ajili ya msongo wa mawazo na kuchanganyikiwa tu. Sasa TAKUKURU wameweza kuzipata hizi fedha milioni 17,440,375. Mimi niwapongeze sana TAKUKURU, endeleeni kuchapa kazi, lakini nitoe rai kwa wote ambao wanafanya biashara hii ya microfinance au utoaji wa mikopo, kwanza wafate sheria. Tuna sheria ya taasisi za fedha ya mwaka 2018 na kanuni zake, ambayo gazeti la serikali vile vile lilitoa tangazo tarehe 19 mwezi wa 9 2019. Tufate kanuni hizo. Na mimi niwaombe TAKUKURU msiishie hapa. Manake hii imeshatuambia kwamba inawezekana tuna taarifa za mzee huyu, inawezekana kuna wengi hawajajua jinsi ya kutoa taarifa. Sasa tufuatilie.
Mheshimiwa Rais Magufuli anasema serikali hii ni serikali ya watetezi, inatetea wanyonge. Na hii ndio kazi ya kutetea wanyonge. Sasa usije ukawa na wanyonge wengine ambao Mheshimiwa Magufuli anasema yeye ndio kazi yake na serikali yake kuwalinda, wakawa wanapoteza haki zao. Tunamshukuru Mungu alituwezesha kulijua lote hili. Lakini mimi nataka kuamini, sina uhakika kwamba inawezekana kabisa kuna wanyonge wengine wameteswa kwenye mifumo hii ya kidhalimu. Tusikubali. TAKUKURU kama chombo cha umma kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wanapata haki kifanye kazi yake, na sisi tutasimamia kuhakikisha wananchi wetu wanapata haki zao.
Kwa kweli mimi sikuwa na jinsi ya kufanya, kwa sababu kila kitu yule jamaa aliitawala cheki. Mimi sijui alinipiga manini, kwa sababu alinishika mkono tu hivi, akili zote zikawa zimeenda vingine. Licha ya pale akanipa tena maji ya Dasani ambayo ilikuwa imefunguliwa hivi, nikanywa, ndio nikawa mtu wa kulala tu kila wakati. Tulifika benki hapa, akajaza kila kitu yeye mwenyewe, analeta vocha nani fomu yake ya nani ya kuingiza, anaishika kwenye pesa alikoandika, mimi na saini, halafu naendelea kulala. Kwa hiyo ninazidi kushukuru sana TAKUKURU mlivyonisaidia hivi, na familia yangu nadhani ipo hapa tayari. Asanteni sana.